Kama kaule amekufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Katika mwaka ule amekufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Yeye ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana. Yeye ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana. Na juu yake wameketi maserafi, kila moja kwa mbawa zake. Na juu yake wameketi maserafi, kila mmoja kwa mbawa zake. Hey, wakaitana kila mmoja na mwenzake kumsifu Bwana. Ndipo nikasema, Mungu wangu nihurumie. Oh, ndipo nikasema, Mungu wangu nihurumie. Oh, tazama mimi ni mwenye dhambi na midomo yangu ni michafu. Oh, mimi ni mwenye dhambi, midomo yangu ni michafu. Akaja mmoja wa maserafi na kala moto akaugusa mdomo wangu ukasafika pale pale. Akaja mmoja wa maserafi na kaa la moto akaugusa mdomo wangu ukasafika pale pale. Ndipo nikasikia sauti yako ikisema kwa sauti kutoka mbinguni, ni mtume nani aende duniani akaokoe watu wangu? Mguso wa Mungu ni wa tofauti, mguso wa Baba ni wa tofauti. Akikugusa Yesu, maisha yako yanabadilika, huwi kawaida. Hebu mkumbuke yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 alipomgusa Mungu Bwana Yesu, damu zake zikakoma, akaona msiba wake umekoma mara tu. Ema mkumbuke yule mama aliyetokwa na damu miaka mingi, alipoguswa na Yesu mara tu msiba wake ukakoma.
Nakwambia ukiguswa na Baba, nakwambia hautabaki kama ulivyo. Nakwambia ukikubali kuguswa na Yahweh, hakika utakuwa salama. Yelele.
Tamani kuguswa na Mungu ili uwe salama. Tamani kuguswa na Mungu ili uwe salama. Ukikubali kuguswa na Mungu hautabaki kama ulivyo. Ukikubali kuguswa na Mungu hautabaki kama ulivyo.
Ukiguswa na Yahweh,
Yeah. Maisha yako yatakuwa salama.
ukiguswa na Yahweh,
Maisha yako yatakuwa salama.
Ukiguswa na wanadamu,
Maisha yako yatakuwa hatarini.
oh, ukiguswa na wanadamu,
Maisha yako yatakuwa matatani.
lakini ukiguswa na Mungu,
Maisha yako yatakuwa salama.
oh, ukiguswa na Mungu.
Maisha yako yatakuwa salama.
Mwanadamu anaweza kukupa kitu kwa ishara ya kukugusa, lakini kesho ni wa kwanza kukusema vibaya mtaani. Mwanadamu anaweza kukugusa akakupatia gari tena nzuri, ukitembea nalo barabarani atasema lipo nimemfikisha. Miguso ya wanadamu ni kero, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Miguso ya wanadamu haina faida kwa lolote.
Tamani kuguswa na Mungu ili uwe salama. Tamani kuguswa na Mungu ili uwe salama. Ukikubali kuguswa na Mungu hautabaki kama ulivyo. Ukikubali kuguswa na Mungu hautabaki kama ulivyo. Tamani kuguswa na Mungu ili uwe salama. Tamani kuguswa na Mungu ili uwe salama. Ukikubali kuguswa na Mungu hautabaki kama ulivyo. Ukikubali